Sheikh Rashid, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Watu wengi wanataka kufahamu kipi kilichokupa nguvu na kinachokupa nguvu kuongoza kundi la Wazanzibari kupigania Zanzibar yenye mamlaka kamili ambayo sovereign state kitaifa na kimataifa. Na je, wengi waliojaribu wamepotea, unalizungumziaje suala hili?
Kimsingi kwanza nashukuru kwa kunifuata na kutaka kuuliza masuala haya na mengineyo ambayo pengine tutakuwa nayo. Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Swala la Zanzibar ni linahusiana na Wazanzibari, sio sisi tu watu 40,000, Wazanzibari walio wengi wa ndani na wa nje, wake kwa waume, wa jinsia tofauti na makabila tofauti na dini tofauti, kwa sababu wa Zanzibar asilimia 98 ni Waislamu, sio pamoja na watu lakini asilimia 98 Waislamu. Christian pia wapo, Hindu wapo na kadhalika, maana Buddha na. Lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Kinachonipa nguvu mimi au kilichonipa nguvu ni suala la Uzanzibari, uzalendo juu ya nchi yetu. Nchi yetu ya Zanzibar tunaendelea kuirisi kutoka wazee wetu ambao walijitahidi kufanya juhudi na tunathamini juhudi zao za miaka 8 za kugombea uhuru ili waweze kujitawala. Na kwa mfumo wakati huo ilikuwa watakuwa chini ya utawala bwana wa tunasema ufalme utakuendelea kuwepo, kwa maana kwa mujibu wa taratibu tulikuwa wakati huo, si lazima kuzungumza muda mrefu sana, lakini kwa sababu anaeleweka sana. Kwa hivyo wakapigania kupata na uhuru ule ili aliyekuwa akilinda ile nchi aondoke, watu waendelee kujitawala wenyewe na kujilinda wenyewe na kadhalika na shughuli. Dola ya Kiingereza ambayo ilikaa pale Zanzibar ndani ya miaka 70. Kwa hivyo mwaka 63 ikadhihiri sisi Wazanzibari kupewa uhuru wetu. Kwa maana mimi bahati nzuri namshukuru Mungu kwamba nilikuwa nishazaliwa. Lakini baada ya hapo ikatokea hitilafu miongoni mwao za kifikra na kadhalika, pamoja na kupewa uhuru huo ambao pengine hitilafu hizo na kimawazo, watu wa siasa na tabia mambo kama hayo katika division zao, kutokezea hatima yake kufanyika kwa mapinduzi. Lakini ukichukua successful ya kupatikana kwa uhuru, ndani yake pia kulikuwa na failure tena mbalimbali ambazo hazikufanywa uchambuzi au hazijakusanywa uchambuzi wake. Lakini baada ya hapo ilipofanyika mapinduzi, mapinduzi yakawa successful. Vile vile hajafanywa uchambuzi mpana wa failure yake. Kwa sababu mapinduzi yaliweza kufanyika lakini yalishindwa kudhibitiwa, sio bwana? Yakatokezea matatizo mengi sana ambayo yameweka rekodi mbaya sana za mauaji na kadhalika. Sio wakati wetu wa kuzungumza hayo kwa undani, lakini mimi kinachonipa nguvu kwamba wazee wetu zile juhudi zao za miaka 8 halafu wamefanya mapinduzi, kwa maana wamefanya mapinduzi maana ni kukubali kufa, maana lakini kufa na kupona, maana kwa hivyo wamekubali kufa miongoni mwao, maana lakini unakubali kufa maana yake na uko tayari kuwa, maana kwa hivyo watu wameumizana na kadhalika, lakini baadaye inakuja kutokezea nchi anakwenda kuachiwa nchi mbali kwamba iendelee kutuongoza, jambo hili ambalo halikubaliki hata siku moja. Mimi kinachosukuma kwamba sikubaliani na suala la kwamba haki ya uhuru wetu ambao tumeupata 1963 na baadaye yakafanyika mapinduzi, ndio bana, ikapatikana republic, ndio bana. Baadaye juhudi zile zote na tabu zile zote na madhila yale yote, nchi tuipeleke, wazee wetu wameipeleka Tanganyika. Okay, kwa shindikizo, fanya tafsiri mapana, ndio bana, na mataifa pengine magharibi whatever, ndio bana. Lakini kwa nini tusitengeze juhudi, ndio bana, mbadala ikiwa kulikuwa na shindikizo lakini tukageuza vice versa, ndio bana. Kama tulikuwa tumepelekwa hivi na sisi tutumie hekima, kwa sababu ndio dunia, ndio bana, ulimwengu sote ni uwanja wa maarifa. Kwa hivyo wazee wetu katika kutafuta njia hizo pia wakaendelea kuumizana, ndio bwana. Hawa wazee wetu wa Kiafro Shirazi na kila kitu, ndio bwana, ambao ndio walikuwa kitawala na nini, ndio bwana, wako wapi? Wakina Hanga, akina Othman Sharif na wengine wengi tu, ndio bwana. Wakaumizana kwa uwawa, makaburi yao wengine mpaka leo wale wengi hawajua pia alipo. Ingawa tumefanya utafiti mkubwa, tumetambua mambo mengi mbalimbali, ndio bwana.
Si muda wetu vile vile wa kuzungumza hayo, lakini sasa kinachoendelea kusukuma kwamba iweje nchi yetu iendelee kutawaliwa na watu wa Tanganyika. Haiwezekaniki kwamba sisi tufike pahala tupangiwe rais kutoka Tanganyika, tupangiwe mambo kutoka Tanganyika. Why? Vipi? Halikubaliki jambo hilo kabisa. Bwana, mimi hali kabisa. Kama ilivyo kwamba huwezi kunitoa katika imani yangu ya dini, bwana, imani yangu ya dini nayo huwezi kuitoa, sikubali kabisa. Basi na sikubaliani na suala la sisi Zanzibar tuendelee kuongozwa na nchi ya Tanganyika. Ushirikiano ni kitu kingine, bwana, lakini abadan wajibu wetu tupiganie kufa kupona mpaka tone la mwisho la damu, bwana, kwa kutumia hekima na diplomasia hali ya juu ili nchi yetu irejee katika uhalisia wa sovereignty state yake, iwe na mamlaka yake kitaifa na kimataifa. Wazanzibari tuendelee kutumia furaha ya haki ya uhuru wetu, bwana, ili vizazi vyetu vilikuwepo na vijavyo vije virisi matunda. Nchi yetu sisi ni tajiri, katika visiwa tajiri ulimwengu ni nchi yetu bwana. Tuna uwezo si mpana, tuna uwezo sisi wa kufika pahala kuwa na uchumi mkubwa chini ya jangwa la Sahara ndani ya kipindi cha miaka 5 tu. Ina mambo mengi sana nchi yetu, lakini kwa sababu tumedhibitiwa na tumekuwa na watu ambao wengine wana nidhamu ya woga bwana, na si nidhamu ya woga tu, kwa sababu Tanganyika walitumia hekima pana sana ya kuweza kudhibiti. Kulikuwa na vitamba kweli wao na kila kitu pale mpaka kutisha. Ukizungumza swala la muungano maana yake wewe ni haini. Umeona? Kwa hivyo sisi hatukujali, au mimi sikujali, nimejaribu kuchukua juhudi hizo na wenzangu mbalimbali bwana, na kushirikiana wa ndani na nje, mpaka leo tumefika pahala tumekuwa swala la muungano lilikuwa likizungumzwa siri, sasa linazungumzwa dhahiri kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo nasukuma, sina woga kabisa hilo jambo, na naendelea kusema hivyo.
Je, juhudi zenu za kuitafuta mamlaka kamili ya Zanzibar kitaifa na kimataifa zimefikia wapi hadi sasa?
Sisi tumechukua kama nilivyosema taratibu za kidiplomasia za kisharia, kwa sababu jambo hili ni jambo la kisharia na jambo la kisiasa. Umeona? Na juhudi zetu zimefika pahala mbali, kwa sababu kama nilivyosema ilikuwa muungano hauzungumzwi, unaona? Kila mtu anaogopa, sio? Lakini tumeanza kuchukua hatua kwenda mahakama kuu Zanzibar, bwana, tumekwenda East Africa, na sasa tumepeleka petition yetu mbele ya ulimwengu. Kupeleka petition mbele ya ulimwengu maana yake tunapelekea ulimwengu. Umeona? Sisi tuna tatizo hili. Kwa hivyo ulimwengu sasa unaendelea na juhudi zake, na wala hakuna wasiwasi. Napenda kuambia Wazanzibari bwana, wafahamu bwana kwamba ulimwengu unaendelea kuchukua hatua, kushauriana na kuelezana na kupeana maelekezo wao United Nations na serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar, na hakuna mwenye kifua kuzuia swala hili. Wazanzibari tutegemee panapo haya na majaliwa mafanikio makubwa. Jingine,
Kwanza hongera sana kwa mafanikio makubwa ya kuweza kulifikisha swala katika mahakama, lakini sasa katika Umoja wa Mataifa. Wategemee nini zaidi kwenye juhudi hii sasa ambayo ipo katika Umoja wa Mataifa? Unawaahidi nini Wazanzibari?
kawaida United Nations mshakuwapelekea shauri wakalipokea, wajibu wao kulifanyia kazi, kwa sababu United Nations inasimamia mambo matatu: peace, justice and security. Sisemi kama kuna makosa yalifanyika, lakini ndio uhalisia, sio bana? Kwa sababu si vizuri kuzungumza mabaya kila wakati bana, wakati nyinyi mnatafuta mafanikio. Lakini United Nation ishachukua hatua na inaendelea kuchukua hatua na ithibati inathibitisha bana, kwa sababu hata huyu rais alipokwenda katika kikao cha 76 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, katika statement yake amedhihirisha watu wajitahidi kufanya uchambuzi. Amedhihirisha vipi? Amesema kwamba miongoni katika statement yake ile ya dakika fulani kwamba Watanzania wataendelea kuwa wamoja, na anaahidi kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama wa United Nations. Kwani nani aliomuuliza katika umoja ule, ukumbi ule au katika hiyo scenario ya kiulimwengu kwamba kuna tashwishi ya Tanzania kutokuwa watu wamoja? Hapo. Lakini maana yake halisi ni kwamba wanajua kwamba tayari Bwana, kuna separate imeelekea wa watawala wa utawala katika Tanzania, yani kati ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini la pili anasema anayeahidi Tanzania, anaahidi United Nations kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama katika United Nations. Je, kwani kuna tashwishi ya kwamba Tanzania itakuwa itaondoshwa katika wanachama wa United Nations? Umeona? Lakini yote anadhihirisha, sio? Kubaliana ukweli, umeona? Kwamba hoja nzito tayari ushapelekewa. Umeona? Kuna mengi lakini si wakati wake wa kusema kwa sababu mambo mengine huko, umeona? Lakini usahihi kwamba watawala wamebanwa hapa juu ya suala hili, umeona? Wala hawana njia, wasitaki kudanganya. Wao sasa hivi wanatafuta, washaka vikao vyao vya chama, wanajaribu kutengeneza mazingira, sio bwana, na wanajaribu kutengeneza mazingira aina mbalimbali, hata kutaka wao walete referendum. Sisi tunafahamu mambo mbalimbali, lakini hatuna sababu ya kusema. Hata hiyo referendum kwa wanataka kuleta, sisi hatuwezi kukubali referendum kwamba ije pale kwa sababu ya wao, wasimamia wao. Never, jambo hilo haliwezekani hata siku moja. Umeona? Hata dakika moja mbona haliweza kuwa. Ikifanyika referendum kwa maelekezo, kama umepewa advisory opinion ya United Nations kwamba maana kwamba lazima tupewe haki. Na ndio maana Samia huyo huyo Rais Samia amesema kwamba Tanzania itaendelea kusimamia masuala ya haki za binadamu, Tanzania itaendelea kusimamia demokrasia. Katika speech yake, maana yake nini? Kwamba lazima watu wapewe haki yao kibinadamu kuamua Wazanzibari kwamba wanataka. Ile speech yote inahusiana na masuala ya muungano, ndio bwana, na mambo ya COVID basi. Ndio bwana, huo ndio uchambuzi ulivyo. Hii mingine yote ubebeshaji. Na ndipo aliporudi akasema, jamani, bwana, tutahakikisha tunayatekeleza tulioahidi mbele ya dunia, mbele ya United Nations. Taifa hili limejengwa kwa matofali awamu kwa awamu, lakini sasa lazima tushirikiane, tushikamane, tujenge taifa hili kwa kutumia nondo zilizo madhubuti. Maana yake vipi? Kwamba taifa linakwisha, linaenda zake, muungano bye bye, hakuna mtu anaweza kuzuia. Naendelea tena kusema kwamba hakuna mwenye uwezo. Sisi tumetumia busara hali ya juu, hekima za hali ya juu. Wao wakipanga, sisi tunapangwa hili, tunapanga hili. Na tuna mipango mingi mipana, hawatuwezi. Bwana, ina hii diplomasia taratibu. Silaha yetu sisi ni mdomo, karatasi na kalamu. Bwana, wao wacha watumie majeshi, wacha watumie nini, wacha wajaze watu Zanzibar na kila kitu, lakini the end of the day katika referendum Mzanzibari ndo atakayepiga kura, alondani nalo nje, mke kwa mwanamke. Na tunajuana watu East Africa wote watu wanajuana. Katika mili yetu tuna alama za kujuana. Huyu Mzanzibari, tuna Mzanzibari, pamoja na mabadiliko yanayokuja na kila kitu, lakini Mzanzibari sisi tunajuana, huyu ndiye, huyu siye. Katu haitoweza kuwezekanika jambo hilo. Patamwagika pale, pataota mtunguja pale bwana, kama Mzanzibari hatupiga kura, akapiga kura mtu kutoka Tanganyika, abadani swala hilo litakuwa tena. Wazanzibari waamke, kwa sababu sasa hivi wana mipango hiyo, wana mipango underground wanafanya bwana. Timu yake bado ikifika, tutaeleza kila kitu. Sisi mambo yetu yako wazi, hatufanyi mambo kwa maana kwa kuficha ficha, kwa sababu hii ni public interest litigation, unaelewa eh? Ni jambo la umma hili bwana kwa hivyo lazima liwe wazi eh? Kila hatua tunafanya sio iko wazi bwana, na tunashukuru mpaka hapa tulipofika, tuna mashirikiano mazuri hivyo hivyo, huyu kachangia hichi, ukachangia hichi, wa ndani na nje, na tunawapongeza sana Wazanzibari wenzetu walio ndani na walio nje wanaochangia juhudi zao, sio bwana. Kwa maana tuendelee kama walivyofanya juhudi wazee wetu kutoka kugombea uhuru, tuendelee na hatuogopi bwana. Bwana, wakifanya sisi tutatufanya kwa sheria za kitaifa na kimataifa, lakini lengo nchi yetu iwe huru, haki ya uhuru wetu na mamlaka yetu tuendelee kuyatumia. Ndio maana sisi hatuna ugomvi na watu wa Tanganyika, ushirikiano Tanganyika, Kenya, Uganda, tuamue wenyewe.
DJ, swala langu la mwisho nini, lakini swala langu la mwisho lipo kwenye nukta yako ya mwisho ambayo ulimnukuu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu haki za binadamu alipozungumza mbele ya Umoja wa Mataifa kwamba atalinda haki za binadamu Tanzania, nchini Tanzania. Kuna mwenzenu mmoja muda mrefu haonekani, mtoto wa Hanga, huyu anaitwa nani? Yuko wapi huyu Ahmed Hanga? Unalizungumziaje hili?
Sawa, umefurahi sana kwa swala hili kwa sababu kwanza umenuza wakati mwafaka. Rais Samia, naendelea tena kusema watu wengi wanajaribu kumchukulia Wepesi wepesi. Yule ni rais kaka pale kwa mamlaka ya kirais. Lakini kiuhalisia Samia ndio mfahamu mie. Samia ndio mfahamu mie. Kwa wakati huo tukifahamiana, salamu alaykum, alaykum salam, hivi na hivi. Samia nimemwesesi mimi kipindi kirefu tokea miaka 95. Mwesesi ni ana moyo wa uzalendo na msimamo, si mtu kutetereka tetereka. Sawa, katika uongozi kuna mambo mengi, na Samia haogopi, na mzalendo wa Zanzibar. Na kweli suala hili la Ahmed Hanga, Ahmed Hanga amepotea katika mazingira tatanishi, na tumefanya investigation ya hali ya juu, tumeweza kugundua Ahmed alifatwa nyumbani na akaitwa na akachukuliwa, na kutoka nje akachukuliwa na gari pale akachukuliwa. Na wakati huo nyumbani kwake alikuwa ameacha nguo zake mwenyewe, kaweka nguo zake, amepika chakula chake katika rice cooker na laptop yake amefungua mwenyewe, manake kidogo Ahmed ukimuona hivi na alivyo tofauti, sio understanding sana. Lakini kilichokutokezea Ahmed akidisappear. Na mimi jambo hili nilianza kuliona tangu mahakamani siku ya kikao East African Court kule, siku ya kikao cha Scheduled Conference, na nikamuondoa kimaarifa. Na usiku nikamkataza sana, nikamwambia msijaribu kabisa kusema kitu, nyinyi hamfahamu, hawa watu hamwafahamu, lakini I suspect kwamba hapa pana mission sasa itaandaliwa dhidi yako Ahmed. Sababu na fuatilia tunajua. Lakini baadaye kwanza kuna mwezi wa 5 katoka mwezi wa 4, kuna mwezi wa 3 mwishoni ilikuwa. Mwezi wa 4 mimi nikapeleka barua around kama tarehe 20 hivi kwamba hawa wanataka kutufanyia jambo mimi na wenzangu. Kuna mwezi wa 5 Ahmed ndo kaanza kwa hatumuona. Lakini baada ya kufuatilizia Ahmed amechukuliwa. Na amechukuliwa, amefichwa. Ahmed yuko Ukonga. Katika kufuatilizia mpaka leo tumegundua kwamba Ahmed yuko Ukonga, jela Dar es Salaam. Bana, na amewekwa kule, anadhilika tu. Kwa hivyo nazungumza hivi bwana, jukumu la kuchukuliwa Ahmed ndani ya Zanzibar kwa wakati ule lilikuwa chini ya Ali Mohamed Shein. Anajua hajui, lakini na kwa sasa hivi liko chini ya Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ndio rais wa Zanzibar. Lakini vile vile Ahmed kuendelea kuwepo Ukonga bwana, ni jukumu la Hussein na jukumu la Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama kweli unajisema maneno mengi hapo bwana, tajuzi katika vikao vya hivi sheria za United Nations na hivi na hivi na hivi bwana, umejaribu kusema licha ya kusema huko nyuma kwamba Tanzania inasifiwa katika haki za binadamu na kila kitu. Kama ni kweli tunamtaka Rais Hussein Mwinyi na Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wende wakamtoe Ahmed baba yake mwana mapinduzi, makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na ndio wao waliochangia shindikizo na kukubali fikra za kulia na kushoto za uongo za unafiki na bwana mpaka kuwepo kwa muungano huu ambao umekosa misingi ya kisheria ambao wao sasa ndio wanaotumikia bwana. Naye baba yake umesema Ahmed katolewa Dar es Salaam akamata kaletwa Zanzibar kadisapia moja kwa moja, kaburi la babake halijui wapi lilipo, wamekadhulumiwa babake, basi hata naye pia wanamdhulumu, haifai. Kwa hivyo Rais Samia kama ni kweli bwana, basi atume watu wake wende Ukonga kamtoe, na kama kwa maelezo haya watambadilisha, atoe oda Ahmed yuhai, na kama kafa Ahmed lazima iko siku tutakuja kuchaji. Unaona, tutachukua hatua si za kuchaji. Vipi Ahmed amepotea? Amesafiri kutoka Zanzibar, ametumia usafiri gani? Boti, ndege? Tupewe rekodi. Mtu hapotei. Unaona? Hakuna mtu anapotea, mtu anakufa. Na kama kafa, unaona? Cause of death. Huu ule wakati wa kiza mbali, huu wakati sasa wa mwangaza vipi? Unaona? Mtu apotee Zanzibar. Huko nyuma haya, sawa, ushapoteza wale waliokuwa wamepotea. Basi mpaka leo namna gani? Alafu baadaye mnasimama bwana, mnasema kwamba nyinyi pigania haki za binadamu, demokrasia na kila kitu. Ahmed Hanga Wajibu na ni wajibu wa hali ya juu. Rais Samia ahakikishe na Hussein Mwinyi, Ahmed Hanga anapatikana au natoa ripoti zake kwa uwazi. Jambo hili kabisa hatutaweza kulisamehe na wala wao hatuwezi kuwasamehe kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Asante.
Shukran sana kwa maelezo yako.
Na pia shukuru na wenzetu waliokuwepo hapo na nyinyi tunakushukuruni kila kitu. Asante sana.